Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye mswada huu asubuhi ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijajikita kwenye vifungu, naomba niweke kumbukumbu sahihi kwenye bunge lako tukufu. Chama cha siasa ni taasisi kubwa sana. Chama cha siasa ndiyo taasisi inayotoa uelekeo wa nchi katika maana ya uongozi na kupanga mambo yote ya maendeleo ya nchi yetu. Chama cha siasa ndio walezi wa viongozi. Kwa namna yoyote ile, chama cha siasa kinahitaji kuwa na wanachama. Si tu kuwa na wanachama, kuwa na wanachama wanaojulikana na wanaofahamika kwenye nyaraka zao za chama. Mimi nashangaa sana, nchi yetu ya Tanzania tuko milioni 50 na ushe tunayofanya kazi za kisiasa katika maana ya idadi ya wanachama wa vyama vyote 19 vilivyosajiliwa hatufiki milioni 13. Chama cha Mapinduzi kina zaidi ya wanachama milioni 8 na hao wote wako kwenye register. Kanisa Katoliki duniani kina wafuasi wake dunia nzima na register ya Wakatoliki wote iko Roma. Ni ajabu sana, ni ajabu sana mwanasiasa anayetarajiwa kuwa kiongozi aseme kuwa na idadi, kuwa na majina ya wanachama wake ni jambo dogo. Hili jambo si dogo hata kidogo. Tunataka tuongoze chama cha aina gani? Mheshimiwa Naibu Spika, waungwana wanasema historia ni mwalimu. Naomba hoja yangu niijenge nikijikita kwenye historia ya chimbuko la demokrasia la nchi yetu. Mnamo mwaka 1992 nchi yetu iliamua kwa makusudi kuanzisha mfumo wa vyama vingi uliotokana na sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 na imefanyiwa marekebisho mara 7 na leo haya yataenda kuwa ya 8. Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 26 ni mingi sana. Miaka 26 inatosha kwa taifa letu kufanya tathmini na kuona tunakwendaje. Mwaka 92 nchi yetu ilipoamua kwenda katika mfumo wa vyama vingi ulikuwa na malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, tulikwenda katika mfumo wa vyama vingi ili kupanua demokrasia ya nchi yetu. Jambo la pili, tulikwenda katika mfumo wa vyama vingi kwa ajili ya kuimarisha umoja wetu kama taifa. Na jambo la tatu, tuliamua kwenda katika mfumo wa vyama vingi ili kuifanya nchi yetu iwe huru na iendeshwe kama taifa huru linalojitegemea. Katika kipindi cha miaka hii 26, tafiti zimeonyesha vyama vyetu vya siasa katika ujumla wake vingi havikuwahi kuendeshwa kidemokrasia, ingawa lengo la msingi lilikuwa ni kuendeshwa kidemokrasia. Lakini jambo la pili, watafiti wanakuambia umoja wa kitaifa wa nchi yetu katika kipindi hiki cha miaka 26 umekuwa unayumba ukilinganisha na tulipokuwa na mfumo wa chama kimoja. Katika hali ya kawaida kwa watu ambao wenye pumzi zenye uhai lazima wajitafakari. Nchi yetu imejitafakari, imeona miaka 26 kuna itirafu kwenye hii sheria, inahitaji iongezewe nguvu ili iende sambamba na matarajio tuliyoanzisha 92, yaani kufanya nchi yetu ikue kidemokrasia, kuifanya nchi yetu iwe na umoja wa kitaifa, kuifanya nchi yetu iwe huru na ilinde uhuru wake na isiingiliwe na mtu yeyote.
Mswada huu unakuja kuvifanya vyama vya siasa viendeshe shughuli zake kwa ubora zaidi na kulinda demokrasia. Kifungu cha mswada cha 6, kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 5 kinaweka mambo ambayo itavifanya vyama vya siasa vifanye kazi zake vizuri kwa kulinda demokrasia ya nchi na demokrasia ya vyama vyao. Hivi nani asiyejua? Nani asiyejua? Kulikuwa tuna utaratibu, mtu akikaa akiona mwaka huu ni uchaguzi, pengine nitaguswaguswa mimi kama mwenyekiti, basi hahitaji mkutano mkuu, wanakutana wahuni wachache, wanabadili katiba. Sheria hii inakuambia mamlaka ya kubadili katiba ni ya mkutano mkuu, hayajaja hewani. Hii ni experience ya miaka 26 ya uholela. Mheshimiwa Naibu Spika, uholela ukizoeleka sana unakuwa uholela halali, na tusifikishe nchi hii kwenye uholela halali. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unakwenda kuimarisha muungano na kuvifanya vyama vyetu viwe vyama vya kitaifa. Nani asiyejua? Nani asiyejua kuna utaratibu mtu anachukua kachama kake katika mkoa tu fulani, akatafuta watu watatu akapata usajili. Kwa sheria hii sasa utatakiwa uwe na wanachama 200, nusu ya Tanzania bara, na sharti umpate mkoa mmoja wa Pemba na mkoa mwingine wa Unguja. Hiyo ndio spirit behind. Huu ndio moyo uliotufanya tuingie katika mfumo wa vyama vingi, tuwe chama cha kidemokrasia cha kitaifa. Sio unakuwa chama cha kidemokrasia mwenyekiti baba, katibu mama, mtunza fedha mtoto, mjomba ndio anakuwa pale mwenezi. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Miaka 26 imetupa haya mafundisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unatutengenezea utaratibu mzuri wa udhibiti wa rasilimali za chama na udhibiti wa rasilimali za umma zinazotokana na ruzuku. Hapa naomba tuelewane kidogo. Hapa naomba tuelewane. Tuelewane vizuri. Hapa hatuongelee tu ruzuku ambayo Mheshimiwa Halima Mdee umeisema. Hapa tunakwenda zaidi ya hapo. Kuna vyama mwenyekiti ndiye mwenyekiti wa baraza la wadhamini la chama. Anatoa hela kwenye mfuko A, anapeleka kwenye mfuko B. Ikumbukwe mali ya chama ni ya wanachama na wanachama ni Watanzania. Tulivyoamua kujiweka ili tueleze mambo yetu yanayotugusa kwa kupitia vyama vya siasa, haiondoi kwamba kile chama cha siasa kina hati miliki ya mwenyekiti. Wanachama wana haki. Mara ngapi nyinyi mmelalamika mkiwalalamikia viongozi wenu kwamba wanakula ruzuku, wanawazima? Mara ngapi? Mara ngapi mmelalamika? Mheshimiwa Naibu Spika, mara ngapi wamelalamika kwamba viongozi wao wanawakopesha hela zile zile za ruzuku alafu wanawalipa? Mara ngapi? Mbona wanajitoa fahamu kwenye hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfumo ndio unatufanya sisi tuwe viongozi wa nchi, tukaguliwe, tusimamie rasilimali zetu na tusimamie rasilimali za watu wengine. Mwisho, la mwisho, kumbe ya kwanza eh? Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu unalinda maslahi mapana ya nchi. Naomba maslahi mapana ya nchi. Nchi yetu ni bado taifa changa sana, linabidi kulelewa na kutunzwa. Rasilimali zetu hizi zinapaswa kulindwa na kutunzwa na viongozi ambao tunawajua pasiko kuwa na shaka lolote ni Watanzania safi. Naomba ieleweke, kifungu cha 6BA hata kama mkikipotosha katika namna yoyote kinasimamia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu watasema, lakini mwishoni Tukitoka nje hapo tutakubaliana. Ndio mwarobaini wa kuondoa uhasama unaotokana baina ya vyama vya siasa. Kwa sisi ambao tumefanya hizi chaguzi nyingi, na ndugu zangu mtakuwa mashahidi, ilifika hatua vijana wetu badala ya kutulinda wanageuka kuwa wanamigambo kama Al-Qaeda. Tunakwenda kwenye chaguzi, vijana wanamwagiana tindikali. Tunakwenda kwenye chaguzi, vijana wanakatana masikio, wanakatana migongo for the expense of the party. Hii sheria inakwenda kuondoa hawa, si lugha nzuri, ni wahuni kama wakimungiki vile. Inaondoa hawa wahuni kukifanya chama kiwe chama cha kisiasa. Maana yake uhuru tulioupata kwa kuongea, tukiwatengeneza vijana wetu wao wana migambo, leo hawana silaha, ila kuna siku wakishakuwa na skill, silaha kwa kuipata watajua wao wenyewe. Mimi nishukuru sana mswada huu, unatuweka sisi na wenzetu tuwe tunakaa vizuri bila kugombana. Jambo jingine, mswada huu unakwenda kutatua matatizo na migogoro inayoendeshwa na vyama vya siasa. Nyinyi mtakuwa mashahidi. Rafiki yangu Mheshimiwa Bobali atakuwa shahidi, Mheshimiwa Ali Saleh atakuwa shahidi. Wote wanajua kilichotokea kwa Kafu A na Kafu B. Msajili alipowaambia nipeni nyaraka za kumfukuza kiongozi wenu, hakuna hata mmoja aliyekutoa muhtasari. Leo msajili anakuja kuambia jamani, leo msajili anakuja kuambia jamani, tunzeni nyaraka za vikao vyenu pamoja na maamuzi, ili yakiwa magumu mkirudi kwangu niwaambie haya ni maamuzi yenu. Leo hawaelewani, mbingu na dunia havikutani, Kafu Lipumba na Kafu vurugu mtupu, kwa sababu ya hiki kifungu. Kwa kuweka hiki kifungu, tuna uhakika vyama hivi sasa vitakuwa na utaratibu mmoja. Nirudi kukumbusha, hawa sio malaika, ni binadamu kama sisi, na sifa ya kuwa binadamu, binadamu ana sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza ni furaha, sifa ya pili machungu. Na mtu akibanwa katika machungu, utafuta njia yote kuwa na furaha. Tumethibitisha katika kuendesha vyama vyenu haviendeshwi kidemokrasia, ushahidi upo. Tumeona mmekuwa na migogoro isiyoisha, ushahidi upo. Kwa hiyo hakuna hoja yoyote ile, hakuna hoja yoyote ile itakayoweza kuja kusimama. Hoja ya mwisho, mswada huu unatupeleka kuwa taifa huru linalojitambua, linalojitegemea na lenye uhuru kamili usioingiliwa na mtu yeyote ndani na nje ya nchi. Tumepata mifano kutoka nchi nyingi. Elimu ya uraia imekuwa ikitumika kufarakanisha watu. Tuna mataifa ya kutosha yaliyokuwa kama paradise, leo yamekuwa kama Somalia. Wote mnajua nini kilitokea Libya. Wote mnajua nini kilitokea Tunisia. Wote mnajua nini kilitokea Egypt. Hii yote ilisababishwa kwa elimu hizi kwenda sehemu ambako siko. Mheshimiwa Naibu Spika,
Muda wako Mheshimiwa Sixtus Mapunda, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.